Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel hii, please don't forget to subscribe, ku like na kushare. Hit that notification button. Subscribe. Kitu cha muhimu sana unapoview video zangu na kusubscribe ni kitu kizuri sana. Nawapenda na wajali. Channel hii nimekuwa nikileta vitu mbalimbali vinavyohusu kazi, fursa mbalimbali, biashara, utalii and so on. Kwa hiyo ukiwa kwenye YouTube channel hii utajifunza vitu mbalimbali, mapishi, mapochopocho kama unavyojua tena jikoni, mwanamke jiko, mambo ya kula kula yale hivyo. Kwa hiyo ukiwa hapa utapata vitu mbalimbali. Leo nawaletea opportunity ya biashara, yani vitu vya biashara. Pale unapopata kazi sasa, ushapata pesa baada ya kazi, umepata pesa baada ya pesa, je, ufanye nini? Watu wengi tumekuwa kwanza unatafuta kazi, hujawa na idea ukisha kupata pesa utafanya nini? Ilo unataka pesa. Je, ukisha kupata pesa utafanya nini? Haya yote lazima yazingatie. Unataka kazi, baada ya kupata kazi ni utapata pesa. Baada ya kupata hii pesa, je, una matarajio ya kufanya nini? Hapo ndo nataka tuongelee. Wengi wetu tumekuwa na ile tunaita kukurupuka, eh? Ukisha kupata pesa unakurupuka. Mimi nimesafiri, nimeenda, naongea sana na watu wengi ambao wamesafiri na ambao pia vile vile hamjasafiri, yani popote pale ambapo unatafuta pesa. Basi unapata pesa unasema mimi najua nataka nijenge. Okay. Yani ushapata pesa pale ndio unakurupuka unaanza kujenga. Hukuwahi kupiga, yani kufikiria ninapojenga nani atasimamia, nani atasimama kwenye hii ujenzi wote mpaka mwisho, nani nitakuwa namtumia hizi pesa, nitafanyaje, nitafanyaje, yote hayo hujayafikiria. Lakini baada ya kupata pesa ndio ukasema sasa naanza kujenga. Unatafuta fundi, unatafuta nani, unatafuta nani, wanaibuka watu wa kila aina muda ule. Huwezi kufikiria kuwa watu ni waaminifu au sio waaminifu, lakini kama ulilifikiria kabla kuwa mimi natafuta kazi, nikipata kazi nataka nijenge, na kama nikisha kufanikiwa kupata hii pesa nitamwambia mtu fulani anisimamie, aidha ni kaka yangu au mama yangu au nani, mume wangu, mtu yani whatever, nitamwambia yeye. Ina maana tayari unamfahamu, sio unakuja kumfahamu baada ya wewe kupata pesa. Unajua wewe ukipata pesa kuna watu ambao wanaibuka, eh? Wakishakujua pale fulani ana pesa, kuna watu wanaibuka. Au wakishakujua fulani kapata kazi huko sehemu fulani, kuna watu huwa wanaibuka. Kwa hiyo wale watu wakiibuka pale, huwezi kuchekecha na kujua huyu mtu ni mwaminifu, kwa sababu wanakuja na stori zingine za wakati ule ambazo tamu sana. Kwa hiyo utawaamini, utawapa pesa na watafanya yale ambayo unataka wewe ufanyiwe. Lakini kwa asilimia nyingi wengi wao hawafanyiwi hivyo. Wengi wao wanapigwa pesa. Please my dear, kabla hujapata pesa, fuata moyo wako, unataka ufanye nini? Kabla ya kupata kazi, ulisema ukipata kazi na ukipata pesa utafanya nini? Kama wewe idea zako ni za biashara, yani wewe ni mpenda biashara, meki hiyo pesa yako itunze hapo ulipo, ili ukishakutulia sasa au ukirudi kwenye nchi yako utaweza kufanya biashara unayoitaka. Dunia leo sio na kurupuka tu na muamini kila mtu. Utakuja kugombana na ndugu na jamaa na marafiki kwa sababu ya pesa yako. Kwa hiyo tulia na hiyo pesa yako, ukirudi utafanya biashara zako. Unaona una mtu unayemwamini, basi mpe afanye, lakini pima kwanza kabla hujachukua action. Nadhani hapo mmenielewa vizuri sana. Pesa mtu akipata inampa kama kiwewe hivi. Yaani unachanganyikiwa fulani ukipata pesa. Labda aseme yule ambaye alikuwa hajapata pesa. Niwape kahadithi kafupi sana. Mara yangu ya kwanza kuikamata milioni 1. Yaani ile milioni 1 hii hapa tap mkononi, yani ya kwangu mwenyewe. Na nilikuwa mazingira fulani najua ile ya kijijini, yani ile uko sehemu hivi. Kwa hiyo umeikamata ile milioni 1 hivi. Kwanza nilihisi kama nachanganyikiwa kwa muda ule. Yaani binafsi najiona kabisa nimechanganyikiwa hapa. Hajaniambia mtu mwingine, lakini mimi najiona hapa tayari akili zangu zimepagawa fulani hivi. Kwa hiyo kwa muda ule unatakiwa kwanza utulie. Nashukuru Mungu upate mtu labda pale wa kukutuliza, labda ulimhadisia yule mtu kwa nimepata pesa hivi na hivi, afu awe sio mtu yule wa papala ile kushauri vitu vibaya, kwambia hebu tulia hiyo pesa, hebu tulia kwanza na hiyo pesa, itulize kwanza.
Lakini most of people unakuwa pale ukipata pesa, labda aseme mtu ambaye hajawahi kuikamata pesa jamani, ambayo hukuwahi kuifikiria na kuitarajia. Let's say ulikuwa unakimbizana unasema mimi siku moja nikikamata milioni 1, yani nitafanya moja mbili tatu. Alafu unaona from nowhere, kabla hata ile siku ambayo utarajia upate milioni 1, Mungu amekubariki tu hiyo papo imetokea milioni 1. Yani unachanganyikiwa. Unajikuta tu yani una furaha fulani. Unajua yani pesa, watu wanasema pesa sabuni ya roho. Na pesa ili ikuzoee na uizoee, uweze kuitumia, sio ikutumie. Ni lazima kwanza uwe uichukulie normal. Yani uchukulie kitu cha kawaida kuwa hii ni pesa na ni kitu tu cha kawaida. Hapo ndo utaweza kuizoea. Lakini kama hujaichukulia tu ile kawaida, huwezi kuizoea, itakuzoea wewe. Ndio ile utaona umepeleka huku, umempa huyu, yani unazidi tu ile kutapeliwa, umempa huyu kakuibia, umempa huyu kafanya hivi, umempa hivyo, ndio inavyokuwa. Lakini pesa jamani, na iheshimike. Pesa iheshimike. Kabla hujapata kazi, panga plani zako. Nikifanikiwa kupata kazi na nikapata pesa, nitafanya moja, mbili, tatu. Siku ukipata pesa usibadilishe yale mawazo yako. Ukibadilisha mawazo yako, hapo ndo unapoumia. Usianze ngoja nijaribishe na lile, nijaribishe na a a. Umepanga kufanya kitu fulani, fanya hicho hicho. Let's say labda kwa mfano wewe unasema mimi nasafiri naenda Ulaya. Naenda kukaa Ulaya ndani ya miaka hiyo mitatu. Nikikaa miaka 3 nikirudi, nakuja kufungua yani hoteli ya vyakula yani aina fulani hivi ndogo ndogo, yani nzuri ya iliyotengenezwa vizuri. Safiri ukiwa na hilo moja tu, kwa naenda kutafuta pesa narudi kufanya nini? Kununua, kufungua sehemu hoteli ya chakula. Usianze na mambo mengine, maana usishirikishe watu tena, nishapata moja mbili tatu, huyu atakuletea hii, atakuletea lile. Mwisho wa siku unakuta umefeli, pesa imepotea, hujui umefanya nini hivyo. Yani kuwa kimya, pesa isikutumikishe, wewe ndio itumie. Ikikutumikisha unapotea, lakini ukiitumia unachukulia tu kawaida. Yani hata kama una milioni 2 3, mtu anakuona tu, yani wewe unaonekana tu kawaida, yani uko kawaida, hujulikani ukiwa na pesa, hujulikani ukiwa huna pesa. Ni kwa sababu ile pesa wewe ndo unaitumia, sio yenyewe pesa ndo inakutumia wewe. Asante sana, nawapenda, nawajali, nawathamini. Thank you so much for all of them wote ambao mmeendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda sana. Endelea kufollow video ambazo zitakuwa zinawekwa hapa. Please usisahau kusubscribe. Ndio kitu cha muhimu sana ambacho kitakuletea taarifa zote ambazo nitakuwa nazileta hapa za fursa za kazi na nini and so on. Vitu vizuri vinakuja, vitu vizuri vinakuja. Follow this channel, hutojutia kufuatisha video zilizopo hapa kwenye YouTube channel hii. Huwezi kujutia kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuja vinavyohusu maisha, yani kutengeneza maisha yako vipi yawepo, biashara zako, kazi utapataje, biashara utaanzaje, yani too much idea. Idea ziko nyingi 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 na fursa mbali mbali. Nawapenda sana. Thank you so much. Bye bye.